Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la pili, kipindi cha Majilio, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 9 hadi ya 15, na somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 6, na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 26 hadi ya 38. Na ikiwa leo ni sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake, yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa katika Kristo, leo tunapofanya sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, tujikumbushe mafundisho makuu manne yanayomhusu Mama Maria, ambayo ni Maria mama wa Mungu, Maria Bikira daima, Maria mkingiwa dhambi ya asili na Bikira Maria mpalizwa mbinguni. Lengo mahususi la ibada zote hizi na mafundisho haya ni kwa ajili ya kuweza kumwelewa Kristo, kwa kuwa Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili katika kanisa inachukua mizizi yake katika maandiko matakatifu na mafundisho ya mababa wa kanisa. Sherehe hii ilitangazwa na Papa Pio wa 9 tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1854 katika hati yake inayoitwa Ineffabilis Deus. Katika mojawapo ya nukuu, Papa Pio anasema, mwenye heri kabisa Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba, kwa neema ya upendeleo wa pekee wa Mungu Mwenyezi, kwa kutazamia mastahili ya Yesu Kristo, Mwokozi wa wanadamu wote, alikingiwa kila doa la dhambi ya asili. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 491. Katika mafundisho hayo, Papa Pio anaendelea kusema kwamba Mungu muumba wa vyote, baada ya anguko la Adamu, alimwambia nyoka, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wake na uzao wake.
Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Hivyo basi, ikiwa kama kuna muda Mama Maria angekosa neema za kimungu kwa sababu ya dhambi ya asili, isingesemwa kwamba ni kati ya uzao wako na uzao wake. Katika Agano Jipya, mwinjili Luka anaonesha upekee wa Mama Maria kupitia ile salamu ya malaika Gabrieli alipokwenda kumpasha habari, alipomwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya 28. Salamu hii inatosha kuonesha upekee wa Mama Maria kama mama wa mkombozi aliyekingiwa dhambi ya asili na asiye na doa. Tunasoma katika hati ya Ineffabilis Deus namba 7. Wapendwa katika Kristo, Mama Maria anapewa neema hizi kwa sababu ni mama wa Mungu, na hivi hatuwezi kusema kwamba Mungu aliye mtakatifu kabisa akae katika mwili wenye dhambi. Hivyo Maria anakuwa chombo cha neema kwa sababu ya kumbeba na kuunganika pamoja na mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo. Mtakatifu Thomas wa Aquino anasema kwamba Bikira mwenye heri, kwa sababu ni mama wa Mungu, amepewa heshima ya pekee isiyo na mipaka kutoka kwa Mungu asiye na mipaka. Hivyo basi, heshima anayopewa Mama Maria na kanisa, chanzo chake ni Mungu mwenyewe. Na hivi kama Mungu alimpa heshima kubwa namna hii, kwa nini sisi tuogope kumpa heshima Mama Maria? Tusimame kwa ujasiri na tumpe Mama Maria heshima anayostahili. Wapendwa katika Kristo, sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, tunaalikwa kuiga mfano wa Mama Maria, yaani kuishi maisha mema yasiyo na dhambi. Kama vile Bikira Maria alivyopewa neema kwa kumzaa mkombozi, nasi tulipokea neema kutoka kwa Mungu kwa kuondolewa dhambi ya asili kwa njia ya ubatizo wetu. Ni tafakari kwetu leo. Je, ni kwa namna gani tunafanya juhudi kuishi katika hali ya neema ile tuliyoipokea wakati wa ubatizo wetu? Katika somo la Injili tunaona Mama Maria alipewa neema, na katika masimulizi yote kuhusu Maria hatuambiwi kwamba kuna muda hakuishi katika hali ya neema, bali daima aliishi katika hali ya neema katika maisha yake yote. Wapendwa katika Kristo, leo tunakumbushwa kuishi Injili kwa njia ya shuhuda na kubaki katika muungano na Kristo. Mama Maria baada ya kupokea habari njema ya kumzaa mkombozi, alikwenda kumshirikisha Elizabeti furaha yake, na hata baada ya kumzaa mkombozi aliendelea kuwa na muunganiko na mwanaye, ambapo tunaona katika harusi ya Kana yupo na mwanawe, hata wakati wa mateso na kifo chake yupo pia chini ya msalaba. Hili litukumbushe wajibu wetu kama wazazi wa leo kuhusu malezi ya watoto. Kwa nyakati zetu tumezungukwa na akina mama wasio na huruma, mfano wa ile huruma ya Mama Maria. Hawajali kabisa kuhusu uhai wa watoto, na wala hawajali kuhusu malezi ya watoto, na wala hawajali kuhusu afya ya mtoto. Uko wapi moyo wa huruma kama ya Mama Maria ya kuzingatia hasa malezi ya mtoto, kutambua mahitaji yake? Tujifunze kwa Mama Maria ambaye yupo na mwanaye katika furaha na katika huzuni. Katika muungano huo, hata mwanaye anaona ana wajibu wa kumsikiliza mama yake, na ndiyo sababu hata katika harusi ya Kana anamsikiliza mama yake na muujiza unatendeka. Tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 2 aya 5. Katika simulizi la somo la kwanza tunapata tafakari kuhusu kuwajibika pale tunapopaswa kuwajibika. Adamu na Eva wanapoulizwa maswali baada ya kukiuka maagizo ya Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake haoni kama anawajibika kwa nafasi yake, na hivi kila mmoja anajitetea kwa nafasi yake. Kila mmoja hayupo tayari kukubali makosa na kuomba msamaha. Adamu anaona kama Mungu alikosea kumuumba mwanamke, Ingawaje mwanzoni baada ya kuumbwa kwake alitamka maneno ya furaha, kwa sasa ni kama anamlaumu Mungu anaposema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 12. Vivyo hivyo Eva naye anajitetea kwa nafasi yake. Ndiyo kusema kwamba mwanaume anaona kama Mungu alikosea kumuumba mwanamke, na mwanamke pia anaona kama Mungu alikosea kuumba viumbe wengine wakiwakilishwa na nyoka. Somo la kwanza litufundishe kujifanyia tathmini wenyewe na kuangalia mapungufu yetu na kuyafanyia kazi kabla ya kuwanyoshea vidole watu wengine. Katika maisha yetu wakati fulani hatuoni makosa yetu kwa sababu hatujifanyii tathmini sisi wenyewe katika maisha yetu, na matokeo yake tunaona zaidi makosa ya wenzetu kuliko makosa yetu sisi wenyewe. Adamu hakutathmini kwamba yeye ndiye amekosea, na wala Eva hakufanya tafakari kwamba yeye ndiye mwenye makosa. Wote kwa pamoja wanawajibika kwa kutokutumia uhuru vizuri. Wapendwa katika Kristo, Mama Maria anabaki kuwa kielelezo katika kuutumia uhuru vizuri, tofauti na Eva. Kwa kupitia Eva dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa kupitia Maria ukombozi ulikuja ulimwenguni. Eva hakutumia uhuru wake vizuri, alivutiwa na kupendezwa na uzuri wa vitu kwa macho, akaanguka dhambini. Maria alitumia uhuru wake vizuri na ukombozi ulikuja ulimwenguni. Kwa kuwa Mungu ametupa uhuru, haingilii uhuru wetu katika kuchagua. Maria angeweza kukataa mpango wa Mungu kama Eva alivyokataa kumtii Mungu, lakini alikuwa tayari kupokea mpango wa Mungu bila visingizio. Aliweka tumaini kwa Mungu na wala hakujali hatari ya kifo ambayo ingempata baada ya kuonekana na ujauzito nje ya ndoa, ambapo kwa utamaduni wa Kiyahudi adhabu yake ilikuwa ni kupigwa mawe mpaka kufa. Tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 aya ya 10, lakini pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 aya ya 22. Mungu alimkinga na hatari zote hizo. Sherehe ya leo itukumbushe kwamba sio kusudi la Mungu mwanadamu apotee, na ndiyo sababu Mungu anaandaa mpango wa ukombozi kupitia Maria asiye na doa. Ndiyo kusema kwamba mambo yanayoendelea ulimwenguni ambayo ni kinyume na mpango wake ni juhudi zetu wenyewe. Kama binadamu wenye akili na utashi, tunatumia uhuru wetu vibaya wakati mwingine kwa kuhakikisha uovu unatawala ulimwenguni kuliko wema. Tumechagua zaidi kumsikiliza nyoka kama Eva alivyofanya na tumemwacha Mungu. Tunavutiwa zaidi na vitu vinavyopendeza kwa kuvitazama machoni. Wapendwa katika Kristo, tumuige mama yetu Maria ambaye alimsikiliza Mungu peke yake na daima alitumainia upendo wake. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Zakaria Nyembeke wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.